Tu mitaani hatuna kazi yote, wanaamini tu kwamba kiume ndo ni bodaboda, lakini pia na sisi wa kike wenyewe tunaweza tukapiga, hata wa kike tunagonga gia pia kama kawa, wote pamoja, haki sawa, tunaweza.
Mikopo hii haina riba. Narudia, kwa nini nasema hivyo? Azma ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha watu wanyonge anawainua pale walipo, anawafikisha hatua ambayo sasa wanaanza kujitegemea. Ndugu zangu, mikopo hii ambayo imetolewa leo ni ya milioni 224. Kama nilivyotangulia kusema, mwezi wa pili tulitoa mikopo hii tena. Tulitoa jumla ya fedha milioni 244. Kwa ukijumlisha mikopo ya leo na mikopo ya mwezi wa pili, jumla unapata takriban milioni 468. Ndugu zangu, hii pesa si haba, lakini sio kwamba tunafanya kwa mapenzi yetu, tunafanya kutokana na maelekezo na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na nikumbushe watumishi wote wa halmashauri, ambaye anaona kigugumizi kidogo tu cha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, hebu mlango upo anipishe moja kwa moja. Kazi ya CCM iliweka serikali madarakani na ni mimi ndio nikapatikana. Kwa hiyo nitaisimamia, nitahakikisha kwamba hospitali zinajengwa, madarasa yanajengwa, elimu bure inatekelezwa, pamoja na mikopo kama hii ambayo tumetoa leo, ili Chama cha Mapinduzi kuone kazi kiliyoipa serikali inatimizwa kweli kweli. Jambo la mwisho, naomba niongelee kuhusu masoko, kwa sababu kazi yetu sio watu vijana kuwapa mikopo alafu tunawaacha hivi hivi. Hapana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipindi kilichopita tulitoa mkopo kwa watu waliokuwa na kantini milioni 28, wakanunua vifaa na kadhalika. Tulisema hatuwezi kupa fedha alafu tunakuacha tukutafutie soko, tutakuwa tukutendee haki. Kikundi kile cha watu tuliopewa pesa tayari tumewapa tenda ya kulisha vikao vya halmashauri ili wapate pesa ya kurejesha mkopo huo.